Si kama kuwepo. Ah.
Karibu. Kaka huyo. Kaka, karibu kakangu.
Asante nabii.
Umependeza. Za utokako.
Ah, njema sana.
We, kakangu umebadilika, uko unavaa katakei mwenyewe, sinajua sasa hivi.
Ndio, ndio. Ah, amna masomo ya dini kidogo yanatubadilisha na tunakuwa watu kidogo ambao ni watu tofauti.
Kwa kweli kakaangu, unaona mambo yanabadilika, sinajua.
Eh.
Kweli elimu inakufadi, kichwani unameremeta.
Eh. Yale mambo ya kukatakata nywele ovyo ovyo tushaacha. Eh.
Lete mpya kakaangu.
Ah, ndo kama hivi sasa nimeshamaliza masomo na kwa sasa natakiwa kuwa mchungaji. Lakini siwezi kuwa hivyo bila kuwa na mke. Kwa hiyo ninachokitaka sasa unitafutie mwanamke mzuri hivi bana.
We, kakaangu, usiniambie.
Ehe.
Usiniambie kakaangu shafika huko.
Tafuta pesa ambayo unaona kabisa ili inaendana na kakaangu. Nichotee hilo yani, nielekeze mimi nitamalizana nalo.
Usijali kakaangu, hizo shida zangu nakutafutia pisi, imeenda shule kaka. Yaani nasema kweli hapa dadangu amefanya kitu.
Eh? Mimi ndo mali nimeleta kwako sasa.
Usijali kakaangu, twenzetu ndani mengine afuate.
Haina shemeji yupo ndani?
Shemeji yako katoka toka asubuhi.
Ah, okay. Basi haina shida.
Kaka.
Ah, sawa. Ah, Bagamoyo yo.
Ah, rafiki yangu.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi za siku.
Njema sana.
Ete.
Shwari lakini.
Fresh.
Toka tuko masomoni ndugu yangu.
Safi bana rafiki yangu. Vipi kule utokako masomoni nini?
Bana, masomo kwa sasa mimi nimemaliza kabisa na swali nilionalo ni moja tu sasa hivi mbele yangu.
Eh. Eh?
Natakiwa sasa na mimi niwe mtumishi, niwe mchungaji.
Aha.
Kwa hiyo lakini na swala moja natakiwa nipate mwanamke. Kama kuna mwanamke yote unamfahamu nini unaweza kidogo kaniunganisha naye ili nione kama ni vitu vyangu alafu tajiko mimi.
Aha. Kwa Kwa hiyo nataka kuoa.
Nataka kuoa swa kabisa.
Aha.
Eh.
Ah, kuhusu mwanamke kuna mchumba mmoja hivi.
Ndio.
Eh, kwa hiyo nataka nikuunganishe.
Yaani kama yupo ambaye unaweza kuniconnect unanifanyia tu connection nazungumza naye.
Yule mbona yuko soft fulani hivi, nahisi ukimpata naye mtu wa Mungu. Ah, mnaendana kabisa rafiki yangu.
Kweli.
Eh.
Basi haina shida.
Aha.
Mimi nakutegemea wewe.
Niachie mimi hilo. Sema kuna sehemu naenda hivi, tutaonana.
Eh. Basi haina shida, mimi nashukuru bana.
Poa, tutaonana rafiki yangu.
Sawa ndugu yangu.
Haina shida.
Poa poa.
Eh.
Yaani nakwambia hivi, yaani mimi kama humu sio ndani kwetu labda sio mimi.
Nani unayemwambia hivyo sasa?
Nakwambia wewe.
Hayo maneno unayoongea naye nani?
Nakwambia wewe, yaani wewe haiwezekani unamleta humu, sijui ndo demu wako, si ndo nani yako, unamleta analala humu, ana afanye usafi, afanye nini? Kama unataka na mimi nianze kuwaleta hao wanaume, tutajua.
Alafu wewe hivi unajua unawezaje kubishana na mtoto wa kiume wewe? Hivi unadhani mimi ni kama wewe? Hapa mimi ni ndo kwangu, wewe utaondoka hapo utaniacha. Utaolewa utaenda wapi huko?
Hata
Mimi nitabaki hapa.
nakwambia hivi, hata mimi hapa ni kwetu. Ni kwetu mimi na wewe, sio kwako hapa. Sio, umenielewa?
Hapa ni kwetu, utaondoka utaniacha hapa, mimi ni nyumbani kwangu. Alafu mimi ni mtoto wa kiume, usijifananishe na mimi. Mimi sio kama wewe. Mimi usinipangie cha kufanya humu ndani bana. Alafu siku moja tabia yako nimekuzoesha vibaya, umenizoea zoea hiyo. Nitakuja nikubutue siku moja. Alafu unakujaje kugonga? Mimi nimekaa na mpenzi wangu ndani, unagonga gonga humu ndani.
Hodi humu ndani. Hodi.
Mjomba huyo. Karibu mjomba.
Ah, karibu. Asante, asante.
Karibu ndani.
Ah, mimi siingii ndani. Nimekuja hapa. Huyo kaka yako yupo?
Kaka ametoka. Ameniaga anaenda hapo tu kati.
Umeona sasa kuwa mimi mwisho siku mimi naonekana mimi mkorofi. Huyu mjomba huyu mieyusho, mjomba huyu mjomba wa mjini. Amekuja kaka yako kwangu hajafika.
Na mpaka sasa hivi na hapa nyumbani hayupo. Maana yake ameona yeye akifika kwa dadake tu inatosha, sina maana yake? Hivi kweli ni haki hiyo?
Alafu ujue siku moja nakuja nikubutue wewe, ujue na kuzoesha zoesha vibaya, unanizoea zoea wewe.
Unibutue. Wewe uje unibutue.
Siku ndakuja nikupige makofi watu wajue nimekuua siku moja hapa.
Ah.
Nibutue.
Oa, rafiki yangu Landa vipi?
Wewe endelea.
Mbona mnagombana gombana? Mbona mko ndani?
Si binti ananiletea miausho mndani.
Dada, sikia, hebu njoo kwanza usikilize hapa mara.
Analetaje huyu mwanamke humu ndani? Analetaje wanawake?
Mbona wewe usigombane na kaka yako wewe, achana na kaka yako.
Alafu wewe unakuja nikuue siku moja mndani, mimi wakuta wanipekesi tu hapa.
Oa, subiri basi ngoja.
Mbuzi mmoja.
Sikiliza Fiona, nikwambie. Acha kugombana na kaka yako. Kaka yako ameacha shule kwa ajili yako wewe kukupambania. Alafu ukiendelea kugombana na kaka yako, Leo hii unagombana naye. Sasa kulikuwa na kitu nilikuwa nimesahau. Sasa kuna rafiki yangu anataka kukuoa.
Kunioa?
Yeye anataka kuoe ili uachane na kaka yako, uache kugombana kila siku. Mnagombania nini sasa? Ah, wewe ukiolewa kule na yeye huko akikaa huko akioa, safi, maisha yanaenda safi. Alafu yule ni mtu wa Mungu.
Hao watu wa Mungu ndo balaa.
Sikiliza, mimi nakwambia wewe ni dada yake na rafiki yangu, mimi siwezi kukupoteza. Yule ni mtu mzuri, mbona? Watu wa Mungu ni wazuri. Fanya ukubali. Sawa. Kesho jioni nataka muonane. Na kuomba ufanye hivyo, fikiria, uone. Na mimi utafurahia. Sawa? Fanya hivyo.
Yaani mtu ametoka huko baada ya kufikia kwa mjomba wake na shangaa amefika kwa dada yake, kwa shemeji. Yaani maana hivi unafikia kwa shemeji mfano sasa nani shemeji yako amegombana na dada yake, mkifua si mnafukuzwa wote? Kweli? Au labda akajua nikifika kwa mjomba kule kuna visukari nimpelekee, mikate mkubwa kama nataka. Kweli? Ni haki.
Amna mjomba. Yupo ila amesema atakuja. Amesema atakuja. Kuja lazima kwako mjomba aje kwa sababu ndo mjomba yetu, kuja lazima aje.
Yaani ndio hivyo nimekwambia, yaani nyinyi hamna heshima na mimi. Alafu nyinyi hamnipendi. Unajua ingekuwa nyinyi mnanipenda kama alivyokuwa ananipenda nani mama yenu. Sasa kwanza kwa nini afikie hapa kwa shemeji yake? Kwa nini asifikie nyumbani kwangu mimi? Itakiwa afike kwangu mimi tujue hivi. Maana sisi anataka kuoa, sio nini tena kimya kimya bila kuniambia mimi. Kweli mjomba, kweli?
Amna mjomba. Yupo ila amesema atakuja.
Katika kitu ananikosea sana mimi mjomba wake. Alafu hana upendo na mimi. Wakati mimi nilikuwa na upendo na mama yenu. Upo hapo? Hivi inakuwaje anakuja bila mimi kunitafuta? Alafu nasikia si anataka kuoa, si anataka kufanya nini? Kikweli amenikera. Na katika ile amenikosea. Alafu mwambie huu mji mimi ndo Concord. Yaani huu mji hakuna kama mimi. Mwambie amenikosea tena. Tena mimi nina nongwa. Na hii alotengeneza yeye ni nongwa dume. Hii nongwa. Kama yeye anajua huku, mimi najua huku. Alafu mimi najua zote sasa.
Sawa mjomba. Sawa mjomba.
Ila hii sijapenda na nimekasirika. Sawa.
Unajua nini rafiki yangu Landa?
Ndio ndugu yangu.
Unajua ugomvi wa kuwa unagombana wewe na dada yako, mimi siupendi.
Sasa ndugu yangu, mi yule ni mtoto wa kike afu mi ni mwanaume. Kuna muda lazima nimfunze yule kwa sababu asinipande kichwani.
Ni sawa, sijakataa, lakini yule ni dada yako. Ipo siku utampiga, utamuumiza. Kwa hiyo mimi kuwa naomba kitu kimoja. Fanya mpango dada yako aolewe.
Ah. Wewe kuna mtu wa kumuoa yule? Hivyo unamjua vizuri yule?
Ah, mjomba.
Mjomba nini wewe? Mjomba nini? Mjomba nini?
Mjomba wangu wewe, siku nyingi hatujaonana lakini
Wewe umekuja leo? Umekuja muda huu? Wewe si ulienda kule kwa dada yako kule? Yaani umefika kwa dada yako kule, kwa mume wako kwanza ukamkimbilia mume wako afu unakuja kwangu mimi kweli?
hapa ndo kila kitu, hapa ndo nyumbani, na ndio maana katika mizunguko yangu mwisho wa siku lazima nije hapa. Hapa ndo kila kitu. Kwa hiyo tu nimepita kwa sehemu kwa sababu pia kule ni kwa mdogo wangu. Yule mdogo wangu, lakini pia yule shemeji yangu.
Na kama ungeona kama hapa ndio nyumbani kwako basi ungefikia kwanza hapa. Lakini ukaona mjomba huyu nikishika mikate mimi atafaidi.
Yule hamna mtu mle. Yaani wewe tujadili tu mambo mengine ya muhimu ndugu yangu, sio hilo swala.
Rafiki yangu, sawa, hata hilo ni la muhimu pia.
Ah, ni kweli.
Mimi kuna rafiki yangu mmoja, sawa, ametoka masomo huko, anasomea mambo haya ya Mungu, kuwa mchungaji nini, si unajua? Yule anatafuta mke. Kwa hiyo unaweza nikafanya mpango dada yako akafanyaje, akaolewa.
Ah.
Ni wazo zuri, lakini sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu ujue huo sio mzigo, yule ni mke.
Rafiki yangu. Ndio rafiki yangu, nisikilize mimi. Wewe hilo jambo niachie mimi.
Unaweza kulifanya hilo?
Nakwambiaje rafiki yangu, niachie mimi. Mimi ndo kila kitu.
Inawezekana. Basi sawa, ni jambo zuri kama unaweza kufanya hivyo. Mimi nakuombea fanya vizuri basi.
Ukaona uende kipindi kile sasa. Mjomba, mjomba bwana hapa madaftari si yamekwenda wapi sijui nini, mimi nilikuwa nakutumia tumia 2000 vyangu. Lakini sasa moja kwa moja kwa mmeo.
Mjomba, maneno yao sasa makali hapo hayafai. Hii ni kitu tuzungumze. Tena ingewezekana sio nje kuanza kupigizana mikelele hii yote mjomba. Shida nini lakini?
Shida ipo mjomba. Yaani mjomba uchofanya wewe ni makosa. Utakuwa ungefikia hapa hapa ndo kwako mjomba. Lakini wewe ukatoka hapo ukafikia kule. Kwa sababu kule ipo dadako na mme wake na wewe kwa sababu ni mme wako, wote mmemwahi mme wenu.
Maneno hayo maneno sasa sio kweli mjomba. Hebu tukae ndani tuzungumze vizuri. Wewe ni mjomba wangu bana.
Mimi mjomba sina cha kuzungumza na wewe. Mimi nadhani ungerudi kule kule. Yaani katika kitu umenikera mjomba. Mimi nimetoka kwenu. Nahisi kabisa walikupigia simu na mjomba kaja ndo unajibaraguza unakuja hapa.
Hapana mjomba, mimi kwenye misele yangu mwisho wa siku ilibidi nije kwanza hapa.
Sasa misele ungeanzia hapa. Hiyo misele yako ungeanzia hapa.
Ah, sister.
Ah, niambie kaka.
Nataka nitoke kidogo mara moja. Kwa hiyo baada ya muda nitarudi, kuna rafiki yangu nitakuwa nimuone kidogo. Kwa sababu pia na yeye nishazungumza naye kuhusu mambo haya na namna gani ya ndoa, kwa hiyo nataka nini nikamuone kule.
Ah, kakaangu, rafiki yako nani tena maana hai hai.
Nina rafiki yangu mmoja watoka sana udogoni, Mudis, unamkumbuka?
Ah, Mudi yule namkumbuka, si yule rafiki yako?
Yes, nilikuwa nakuja naye sana nyumbani pale.
Namkumbuka.
Kwa hiyo sasa hapa nataka nionane naye kidogo kwa sababu kuna na yeye swala langu la kuwa nimejaribu kumshirikisha. Kwa hiyo kalipokea kwa heri na kwa uzuri, ndio kanipigia simu. Sasa ngoja nikamuone kama kuna namna yoyote basi niweze kupata ufafanuzi zaidi kwake kule.
Ukasha kutafutia ifi yangu. Naogopa tu kuniambia, utaki, unanificha.
Sio hivyo, naenda tu kwanza kwa rafiki yangu. Lakini kama pia wifi yako atapatikana, basi mimi lazima nimlete kwako, utamuona tu, haina shida.
Ah, kakaangu si tupo.
Haina shida basi.
Ah, kakaangu safari njema.
Sawa sawa.
Mimi nipo hapa.
Baadaye basi.
Haya. Ah, jamani.
Ndugu yangu, lenyewe lile pale linakuja. Sasa usiniangushe sasa na wewe. Sawa?
Mimi
Nataka yule awe mama mchungaji na wewe baba mchungaji.
kweli mwanangu, naamini kweli mwanangu.
Si unaona piskali lenyewe? Piskali kweli. Ah, Fiona. Sasa
Fresh.
safi vipi? Safi bwana. Mtu mwenyewe ambaye nilikuwa nakwambia huyu hapo.
Ah, ndo huyu.
Sasa naomba niwaache mara moja basi ili mfahamiane nini.
Haina shida.
Ndugu yangu tutaonana basi.
Poa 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 poa.
Haya, sawa. Mambo
Safi. Habari yako?
salama.
Ndio ndio. Kweli rafiki yangu hakunidanganya kabisa hata kidogo. Kumbe rafiki yangu alichoniambia alikuwa anaongea ukweli kabisa yani. Aliniambia yani ninayekukutanisha naye ni pisi kweli yani. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Hizo ni sifa zako.
Asante.
Kiuhalisia tukizungumzia katika bustani ya Edeni alikuwepo Adamu na mwenzake ambaye alikuwa ni Eva. Yaani wengine wanamuita Hawa. Sifa hizo naanza kuziona zikinisogelea mimi sasa. Uzuri wako unaonesha ni dhahiri kwamba moyo wa mtu yoyote ambaye anaweza kukuona anaweza kukupenda. Mimi nimekupenda sana na zaidi.
Asante.
Naitwa Ntasugura. Sijui kama atakuwa amekwambia.
Naitwa Fiona.
Ndio. Basi nisikupotezee sana muda Fiona. Mimi mpaka sasa hivi moyo wangu ni kwamba umetua kwako, nahitaji uwe mke wangu.
Unafanya kazi gani?
Mimi ndo nimemaliza sasa hivi, muda wote naingia kwenye utumishi sasa rasmi. Kwa hiyo nataka kumpata mtu ambaye atakuwa mama mchungaji au mama mtumishi.
Mama mtumishi.
Ndio ndio.
Kwenye kuendana sawa, ila hapo kwenye mama mtumishi sijui.
Lakini Fiona, Hakuna kinachoshindikana. Mungu anaweza kubadilisha hata jiwe dogo sana likawa mkate mkubwa, maana hata Bwana Yesu alilisha watu kibao kwa samaki wawili tu na vipande vichache vya mkate. Kwa hiyo wewe uwe na amani, uwe na amani sana. Nachoweza tu kuthibitishia ni kwamba utakuwa tu mtumishi wa Mungu mzuri sana. Hata usijihofie. Hata sisi tulikuwa watu wa kawaida, lakini Mungu ametubadilisha. Kwa upendo ambao mimi nitakuonesha, nitakufundisha na mengine Mungu atakufundisha mwenyewe kwa roho wake. Safi, ona, wewe ni mrembo sana. Sihitaji kabisa nikukose.
Haya, ngoja tuone.
Eh?
Haya tuone.
Jamani kweli? Basi sawa, mimi nitafurahi na ningependa tutoke hapa basi twende hata sehemu tukapata hata vinywaji au tukazunguke zunguke, hata nikununulie chochote kitu tu roho yangu ifurahie.
Haya sawa, usijali.
Sawa sawa.